Exclusive.
Naachia tabasamu la nguvu nikikumbuka na akili ikinijia ya kwamba yajayo yanafurahisha, na of course yajayo kweli yanafurahisha kutoka kwao Vodacom. E bwana, Vodacom bado anaendelea kukaa na sisi na bado anaendelea kukaa na wewe pia ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wa Vodacom. Kuwa mwanafamilia wa Vodacom sasa hivi uendelee kuenjoy maisha ya tuzo kama wenzako ambavyo wanaenjoy. Vodacom Tuzo Point ambao wameamua kuishi kituzo sasa hivi, unaweza ukaamua zile tuzo point zako ukazibadili zikawa fedha, zikawa salio, zikawa bando na ukafanya kile ambacho utahitaji kutumia endapo utakuwa umechange tuzo point zako. Vodacom yajayo yanafurahisha, upo tayari? Mimi nipo tayari pia. E bana, hii ni exclusive nyingine kutokea Global TV. Mimi naitwa Snash Safi Nation, nyuma ya kamera amesimama Anton Kamonga, na leo kwenye hii exclusive interview tupo na mrembo ambaye of course ana trend sana, na kinachomfanyisha yeye aendelee kutrend ni shape ambayo Mungu amemjalia, ni shepu ya kufa mtu. Though kila mwanaume ambaye anaupeo wa akili akiona kwenye Instagram, iwe kwenye YouTube wapi, like natamani siku moja nimuone tu Poshy hivi. Niko na Poshy Queen bwana. Exclusive interview. Poshy, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umenoga?
Kweli, nimeshtukizie bwana.
Karibu kwenye Global TV.
Asante.
Hivi Poshy, most of the time nikiangaliaga interview zako unazofanya na watu wengine, unakuwa busy sana na simu zako.
Kweli.
Ni kwamba kazi yako unaofanya na kufanya uwe busy sana na simu?
Napokea simu sana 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 ndo maana. Lakini no, sasa hivi sitapokea simu.
Ah, mimi nimekuuliza.
Yeah, kwa sababu napokea simu nyingi kwa wateja, yani mimi napokea simu nyingi siku nzima, so yeah.
Katika upokeaji wako wa simu zile za wateja, zile nyingine, unakumbuka ni simu gani ambayo ushawahi kuipokea ya mtu afu ikakukera?
Kuna mtu ananipigia simu ananiambia, "Dada, nimeona shape yako ilivyo, mimi nataka, najua ni Mchina." I'm like, okay. So hizo simu zina bore, unajua. Hao watu wanakuwa wanakutukana Instagram, yeah?
Yeah.
And then anakupigia simu, "Dada, mimi naomba unisaidie." Hizo simu zinaniboa, unajua. Kabisa. Lakini na now nimezoea.
Kwa uzuri wa shepu yako na stories zinavyozidi kwenda, inavyozidi kukupa kiki, niambie, umetamani iwe haipo au unatamani iongezeke maradufu?
Iongezeke tu. Actually inanisaidia.
Imekusaidia nini tokea umekuwa nayo mpaka sasa hivi?
No, not the shape. Shape yangu haijanisaidia, lakini hizo story na kiki inafanya kila kitu kinaenda. Yani nazidi kupata wateja, people are curious to know vitu kutoka kwangu and all that. So yeah.
Wakati upo shule, chuo, ulikuwa tayari upo hivi ama ulikuwa haupo hivi?
Nilikuwa hivi.
Niambie zile picha ambazo zimetrend watu wakaanza kuzileta hivi, mambo yakaenda hivi, niambie mpaka sasa hivi zina tofauti ya muda gani?
Oh, okay. Wakati niko chuo naanza mwaka wa kwanza niko mnene mnene, and then mwaka wa pili hivi nilipungua sana, nilipungua kama zina utofauti wa miaka kama ni 2017 I think, 17, 16 zile picha. Yeah. So ni tofauti wa miaka miwili mitatu.
Kwa hiyo miaka miwili mitatu ndio kwa transformation ya kufa mtu.
Actually I have pictures ambazo ni zamani, miaka 5, I'll send you I think. Ambazo niko kama hivi. Nilikuwa mwembamba kidogo lakini nilikuwa hivi.
Nimefuatilia baadhi ya picha zako. Kuna picha ambazo mwanzo ulikuwa na shape yako vizuri hivyo hivyo, lakini ikawa ni Poshy fulani ambaye unapiga picha za kawaida sana. Nakumbuka kuna picha moja umepiga nyuma kuna kama genge hivi la matunda. Kuna picha nyingine umepiga kama unatoka church hivi, upo kwenye taxi, nyuma kuna taxi inaonekana. Ni picha ambazo ni Poshy alikuwa anaonekana anaishi maisha ya kawaida tu. Yaani anaonekana ni Poshy fulani ambaye yupo mtaani watu wanaweza kumuona, lakini ghafla ikaja zikachange, ikawa Poshy unamuona yuko Dubai, sijui wapi. Niambie ilikuwaje ikachange hivyo ghafla?
Hamna kicho change, mimi naendelea kupiga picha nanilia, yani sehemu yote. Alafu mimi ni mtu ambaye nikioga hata location ambayo ni nzuri kiasi gani, most of the times mimi sipigi picha mahotelini. If you go through my page, utaona mimi sijapiga picha nyingi sana hotelini, sijui nini. I go to those places, lakini I'm not, sio mtu yule ambaye niko nakula chakula and then nakula chakula kizuri napiga picha na post. No, I'm not like, siko hivyo. Kwa mimi napigiga picha sehemu yote ile nipo. So hakuna, kwa sababu zile pictures kama mfano hiyo inaambia nilikuwa niko nyuma ya gari sijui.
Umepiga lakini nyuma kuna taxi inaonekana.
Zile location nyingi nilikuwa pa shule na kipindi kile nilikuwa shule. Kwa sasa hivi nimebadilika. Yani nimebadilisha sehemu. Kwa siko tena shule. So zile picha nyingi nilikuwa napigia shule. Chuo I mean.
Nimesikiza baadhi ya interview umesema una fiance, so boyfriend. Yes.
Yeah.
Ulikuwa naye tokea shule ama umekuwa naye kwa huyu Poshy sasa hivi?
No. Hapana, tumeanza muda mrefu kidogo, lakini sio kuanzia shule. Actually kuanzia shule, kwanza sijamaliza chuo.
Anaonekana mtu fulani mzito kidogo.
Mtu mzito unamaanisha nini?
Ana wazifa yani.
Hapana, mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida tu.
Kweli? Okay. Niambie unapoendaga kule nje Dubai, China, wapi, huwa unaenda actually kufanya nini?
Sometimes naenda vacation. Most of the times nakuwa business. Yeah.
Kuna ile picha moja ambayo sijui ulikuwa unafanya mazoezi au ulikuwa unatembea tu China afu kuna kama Mchina akageuka akaangalia ile shape yako. Pale ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya mazoezi ama ulikuwa unatembea tu?
Nilikuwa natembea, nilikuwa nasubiria cab, nilikuwa nasubiria hizi nini gari. Nilikuwa nasubiria gari ya.
Na ile moment ulivyoona ile picha baadaye, kitu gani ambacho kilikuja haraka haraka kwenye akili yako?
Actually nilikuwa sijagundua. Unajua na picha kama ile nyingine ambayo ni mwanamke wa Kichina pia kwa ananishangaa.
Yeah.
So nilicheka because it's normal ukitembea kule watu wengi wanakuwa wanakuangalia. So lakini mimi ile picha wakati napiga sikugundua kama yule mtu ananiangalia. Nimekuja kugundua kesho yake, sijui wakati napitia zile pictures.
Na inaonekana ni picha ambayo ilikufurahisha sana.
Ilinichekesha kiasi fulani. Yeah, kiasi fulani.
Katika wewe huwa mara nyingi unasema kwamba sio slay queen. Sawa. Unasimama kama nani?
Mimi I'm a woman.
Acha tuachane na woman, unasimama kama model, business woman.
I'm a business woman actually, yeah.
Niambie hapa kibongo bongo ni model gani wa kike ambaye huwa una at least una preview hivi?
Modo wa kike. Hapana. Modo wa kike as in mimi si modo wa kike hapana, siwajui wengi.
Ushawahi kupataga taarifa za watu kucompare wewe na Sanchi?
Yeah, ambayo inanikera. Yani kwa nini watu tofauti, watu wa nini, watu fananishe? Hatufanani. Probably ana shape kubwa kuliko mimi. Yani sijajua kwa sababu gani. Zinaniboa. Sasa kwa nini watu linganishe? Mimi ni mtu tofauti kabisa na hatufanani hata kitu kimoja. Kwa hiyo I just don't get it ambapo watu wanaanza tu kuleta hizo maneno na nini na nini ya.
Umeshakutana na Sanchi?
No. No.
Na huwa unamwangaliaje?
Namwangaliaje?
Yaani kwenye Instagram hivi kufuatilia mbanga zake.
No, nikikuta nafahamu, siwezi kusema simfahamu, lakini sijamfollow au sijakaa kuanza ku no. Na nikikutana na picha zake naangalia ya.
Unaamini kweli kwamba yeye anakuzidi kwa shape wewe?
Probably. Tuko tofauti, yule ni mnene kwangu, mimi mwembamba unajua.
Kwani shape ni unene au shape ni the way of
Sijajua au mimi sijajua jinsi mna define shape. Sijui.
wewe niambie wewe unaidefine kwa style gani?
Kwa mimi ni shape ni mtu aliyekaa vizuri. Mtu kakaa vizuri akivaa nguo anapendeza. So shape sio lazima uwe na matako makubwa au uwe sijui na hips hivyo. No, no, no. Shape nzuri ni mtu tu ukivaa nguo unapendeza. Si ndio? Yeah. Na shape nzuri ni wewe tu unakuwa comfortable nayo. Mtu unaweza kuwa mnene kwa mwembamba, lakini if you're comfortable, that's a nice shape kwako, yeah.
Wewe umesema hapa kwamba actually yeye ana shape kubwa kuliko mimi.
Lakini ni mnene kwangu. So sasa mimi sijui kwa nini ni mnene sana kwangu, yani tofauti kabisa. Let's say ana shape kubwa kwangu. Sasa sijui kwa nini watu wanatufa nini? To nini kututofautisha, ya.
Ambacho anafanya Sanchi kimeshawahi kuingia kwenye akili yako kuishi na wewe kufanya kile ambacho yeye anakifanya?
Yeah. Anafanya nini?
Yeah, like kupiga picha hizo, kufanya model, kwenda sehemu tofauti, kupakua special appearance kwenye ma event mbalimbali huko.
No, not really.
Why?
Shit. Siwezi kuwa inspired na kila mtu. Kwa nini inspired? Mimi naye tuko tofauti. Yeah.
Kwa sababu yeye ana shape na anatumia shape yake kuingiza hela actually.
Mimi natumia shape yangu kuingiza hela kwa biashara, so yeah. Yeye anatumia vyake, mimi natumia zangu hivi pia. So hajawahi ni. Sijajua anafanya hivi. Anafanya vitu gani kwani? Yaani anafanyaje?
Yeah, like kama kuna event kubwa watu wanamuita kuwa kama special appearance like.
Aha, okay. Mimi pia naitwaga, lakini let's say for me nimeconcentrate na biashara zangu sana. Yeah.
Kwa hiyo watu washakuita na uka refuse hizo offer.
Of course, yeah. Not directly, lakini as I said, kwa sasa hivi mimi nimeconcentrate na biashara yangu sana.
Ni kwamba kuna time kuna stage ambayo unataka ufike ufanye ama utaki kabisa kufanya?
Let's say it's not my thing, sio kitu changu yani, sio kitu changu. Mimi ni mtu ambaye sitoki kabisa. Sidhani hata kama kuna mtu anakutanaga na mimi sehemu yoyote. I don't go out at all. Kwa hiyo mambo ya parties not my thing. Sio kabisa.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.